Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa
Hiyo ni salamu nakupa, alafu lete swali. Salamu tu nakupatia.
28 kitabu ni cha Kutoka.
Naam.
Inasema hivi mwalimu, ikumbuke siku ya Sabato.
Alafu uchangamke, nishakufanyia dua ya kwenda Amerika, usiwe na wasiwasi. Twende.
Inasema hivi mwalimu, ikumbuke siku ya Sabato.
Naam. Mpe. Mungu asema ikumbuke siku ya, kumbe sabato ni nini?
Sabato ni siku ya unafaa ukumbuke,
Sabato ni nini?
ni siku unafaa ukumbuke,
Asante. Na wewe dini yako umeniambia ni nini?
ni Sabato,
Na tumekuta ndani ya Biblia sabato ni
ni siku unafaa ukumbuke.
sio nini?
Sasa
Ilikuwa ni salamu. Sasa swali yako sasa. Ilikuwa ya kusalimia tu na kuchangamsha kwamba hauna dini, uko na siku. Tafuta dini. Swali yako gani?
Dini,
Dini hauna, wewe una siku. Bible imesema sabato ni siku na dini yako msabato. Kwa hivyo mpaka leo mpaka kesho hauna dini.
sikia, Genesis inasema ya kwamba 2 mstari wa kwanza, Mungu akafanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika.
Nini nasikia? Genesis inasema kwamba hiyo siku ya saba ni gani?
Siku ya saba ni Jumamosi.
Wapi imeandikwa siku ya saba Jumamosi? Lete aya unifanye Mkristo.
Sawa, tunaipata katika kitabu cha Yohana.
Nasema hivi, wapi nasema siku ya sabato Jumamosi kwa Biblia unifanye Mkristo?
Ndio hiyo nataka kuambia hivi.
Lete. Si uniambie hivi, nataka andiko katika Biblia.
Haya, tusome.
Jumamosi sabato.
Ni sawa, ni hivi. Yohana 20 verse 1, tusome hiyo.
Twende Yohana.
Tupate siku ya kwanza, tuhesabu mpaka siku ya saba ni gani?
Ngoja wewe. Brother, mic ni yako. Nasema hivi, mpe mic. Umesema Jumamosi
Siku ya saba
ndio nini hiyo?
ndio Sabato.
Kwa hivyo sabato Jumamosi. Hiyo andiko iko.
Iko.
Inasema sabato Jumamosi. Lete.
Tusome hiyo.
Anasema tusome Yohana 20:1. Haya, sikiza basi. Inasema hivi, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdaleni alikwenda kaburini alfajiri kuangalia giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Sasa siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alienda, ilikuwa siku ya Sunday.
Hiyo swali unanipatia sijauliza. Swali yangu ni fupi sana. Wapi sabato Jumamosi? Basi. Hii swali unanipatia kwenye makaburini sijui nini. Hiyo ni hatari. Mimi si mshirikina, mimi si mganga. Naenda kufanyaje makaburini usiku?
Sijakwambia uende, tunafuata hiyo hiyo.
Mimi huko mimi sitaki kwenda huko. Ushanielewa?
Wacha nikueleze hivi, hiyo siku haijatajwa direct kwa Bible ni hii, lakini
Ngoja, ngoja. Kwa hivyo katika Bible haijatajwa sabato ni
siku ya ukihesabu kutoka Sunday
siku hesabu. Nasema hivi, katika Biblia haijatajwa sabato ni
imekueleza vizuri, siku ya kwanza ya juma ni Sunday.
mimi.
Hesabu kutoka Sunday siku ya saba upate ni gani?
Ngoja, ngoja, ngoja. Siku ya kwanza ya juma ni, lete aya.
Sunday. Si imetaja hapa kweli usikii?
Nasema hivi, lete aya, sema siku ya kwanza ya juma ni Sunday. Ama sivyo? Statement yako thibitisha. Usiongee vitu ambazo hakuna.
Wacha nikueleze hivi, Kristo
Wewe lete swali yako. Wewe unaangalia huko na kupeleka hutatoboa. Lete swali yako ambayo ulikuwa umejipanga naye. Huko huwezi.
unajua sasa mimi nimekuja tu saa hii, sijui mlikuwa mmeongea nini?
Hapo naruhusiwa kuuliza swali yoyote ile. Mada ilikuwa Yesu hakufa msalabani, ndio mada ambayo mwalimu amesimamisha, lakini kuna ruhusa ya kuuliza swali yoyote ile.
Yesu hakufa msalaba.
Mambo ya kusema sijui tugeuze katiba, rais asiwe na muda maalum wa kukaa, hiyo si yetu. Hiyo si yetu, hiyo ni ya bunge huko na malizana, lakini yetu hapa ni ya dini.
Sasa hapo nimepata umeongea.
Lakini naye jamaa naye kuliko atufanyie kazi, tuko na ukame, shida bado, budget iko juu, maisha imekuwa ghali, watufanyie kazi, wanaanza kupanga mambo ya 2027. Binadamu mtihani. Haya, swali yako.
Sasa hiyo mada umeleta baada ya hapo nimeisikia umesema Yesu hakufa msalabani.
Naam.
Hiyo ni uongo, maana Yesu alikufa msalabani ndio watu wote wapate kufanya nini?
Au ubarikiwe. Kumbe Yesu kufa msalabani, hiyo ni uongo. Ubarikiwe sana. Aha.
Nasema hivi, si mnasema Yesu hakufa msalabani.
Si wewe ndio
Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya watu wote duniani. Nasikia?
Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya watu.
Wote duniani ili wamwamini yeye. Ndio maana katika kitabu cha Yohana 3:16 inasema kwa jinsi hii Mungu akamtoa mwana wake wa pekee.
Hebu ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo. Twende polepole kabla nitolee hiyo andiko. Hapa kuna watu wamekaa na wengine wanapita. Wasisikie hiyo maneno yako wakachukua wakaondoka nayo.
Hiyo ndio nataka waondoke nayo, ndio bora, ndio ya ukweli hiyo.
Ngoja subiri, ili tuondoke nayo isiwe ni akili yako.
Sio kwa akili yangu, ni Biblia.
Sasa nipatie andiko, Yesu amekuja akufe kwa ajili yangu.
Haya, toa hiyo Yohana 3:16.
John 3:16.
Soma hiyo ni nini
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
kabisa? Kabisa. Hivyo.
Mpe maiki. Mpe maiki. Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Nimekosea?
Utakosea na unajua lakini hutaki kufuata.
Hebu subiri. Sasa ile haijasema Yesu kufa, imesema ili kila mtu amwaminie Bwana Yesu apate uzima wa milele.
Amwaminie.
Sio mambo ya kufa. Wewe kumwamini Yesu unapata uzima, si kuamini kifo.
Uamini kwamba alikuja kuondolea dhambi.
Yesu amekuja kwa ajili ya kuokoa watu, lakini sio kufa. Andiko linasema amekuja kwa ajili ya kufa. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie, si Yesu akufe, amwaminie apate uzima wa milele.
Kwa nini akuje? Kristo alikuja kwa maana mwanadamu alikuwa amekataa Mungu kutoka mwanzo, eh? Yaani tukipata katika kitabu cha Genesis 3:6 unaona yule mwanamke nyoka alipokuja akamdanganya mwanamke, akafuata yale maneno ya nyoka. Alipofuata maneno ya nyoka akaachana na ile msingi Mungu alikuwa ameweka na Adamu. Unaona hapo sasa unapata kwamba akaipa sheria ya Mungu kisogo. Unaona? Alipoipa sheria ya Mungu kisogo akafuata mambo ya Shetani ambaye alitokea kutoka kwa nyoka. Kutoka hapo unapata kwamba Kristo akakuja ili akufe maana aondoe dhambi. Yaani a disconnect.
Hebu kidogo. Yaani baba yako aibe, wewe mtoto wake ushikwe ufungwe, inaingia kwa akili?
Unajua ni Mungu.
Mimi siyasema sio Mungu, nauliza hivi, wewe baba yako akiiba unafungwa wewe?
Inawezekana nifungwe kama nakubali kufungwa.
Kwa nini ufungwa makosa gani wakati wewe sio mwizi?
Unajua
Hebu 24:16 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Wakristo na hiyo dini yenu wana mtihani sana.
Yaani yeye afaa atende dhambi, Yesu akufa. 24 ngapi mwalimu?
16.
Inasema hivi, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao.
Naam. Ehe. Mpe. Bible inasema baba wasiuawe kwa ajili ya
hata baba sijasikia.
Sasa ati baba, rudia tena.
Angalia hapo, ndio hii inasema mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao.
Ehe. Ehe. Mpe. Bible inasema mababa wasiuawe kwa ajili ya, maliza.
Watoto wao.
Inaendelea kusema wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Naam. Wala watoto Mpe. Wala watoto wasiuawe kwa ajili ya
Watoto wao.
Maliza haya.
Amechanganyikiwa tayari.
Inaendelea kusema kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Naam. Na kila mtu mpe. Kila mtu akufe kwa dhambi yake
mwenyewe.
Kwa hivyo kama Yesu ni kufa, akufe kwa dhambi yake.
Wewe mwenyewe huwezi linganisha Yesu na binadamu.
Mpe nimuulize Yesu, unasemaje wewe? Ulikufia wanadamu ama ulikufia kwa ajili ya kitu gani? Kitabu cha Yohana.
Naam.
Yohana 7. Mbona andiko linatoka hiyo? 7:21.
7:21.
Naam.
Yesu akajibu akamwambia, mimi nalitenda kazi moja.
8:21.
8:21.
Naam.
8:21 nasema hivi. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Yesu akawaambia tena, mimi Yesu naondoka, na nyinyi wa Kristo mtamtafuta Bwana Yesu,
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe. Yesu asema anafanyaje? Rudia tena.
Dhambi ni yako peke yako bro.
Twende.
Basi akamwambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Naam. Mimi Yesu naondoka, na nyinyi mtamtafuta Bwana Yesu usiku na mchana mkiimba na kurukaruka, ndiyo, nanyi mtakufa
nanyi mtakufa, katika dhambi yenu.
Mpe. Nanyi mtakufa katika Na ndio maana kule makanisani kila Jumapili huwa mnaimba mkisema, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja.
dhambi yenu.
Haleluya.
Ni kweli inakuja.
Sasa Kila mtu atabeba dhambi yake mwenyewe
siku hiyo inakuja. mwenyewe, maana wewe mwenyewe utahukumiwa wewe mwenyewe, hautahukumiwa na mtu mwingine.
Mama kusema ati Yesu alikubebea dhambi, hiyo hakuna. Dhambi yako uko nayo, Yesu ako na ya kwake, mimi niko na ya kwangu, kila mtu ako na shida yake mwenyewe.
Wacha nikwambie, kama uelewe sasa hivi.
Niambie, nifahamishe nielewe.
Sasa tumesema hivi, Kristo alikuja kwa ajili ya dhambi zetu.
Wewe wewe ngoja kidogo.
Akufe nyinyi nyote, sio mimi.
Hiyo andiko imesema ni mimi ama ni Yesu mwenyewe? Hiyo andiko ni Yesu. Hebu kidogo naomba ili kiti kingine pelekeni pale. Haya, hebu Waislamu tuko wangapi? Kama wewe Muislamu weka mkono namna hii tuonane tuko wangapi, tuweke chini. Wakristo. Wakristo. Muona kuna moja pale, wa pili, wa tatu. Wakristo wako wapi? Mbona siwaoni? Kuna kumbe tuko wengi. Hebu nisalimie huyu hapa. Huyu rafiki yetu kila wakati. Shida ni pikipiki hiyo. Nisalimie kwa wapi wa pili. Nisalimie brother. Hii ni ya rais akienda nje kutafuta msaada. Tusalimiane, njoo. Kuja usiogope. Rais akienda kutafuta msaada ndio anafanyanga Wakenya namna hiyo. Jamani, kiti mpaka Waislamu, subhanallah. Wageni hao. Tuwakaribishe wageni, tukae pamoja, tudiscuss maneno ya Mungu pamoja. Hey, pumzika hapo brother. Kuna mwingine pia pale. Ameinua mkono hapo nyuma. Na yuko wapi? Ako wapi? Brother, mambo vipi? Uko poa? Sio nisalimie bana. Hii ndio nini? Hiyo si salamu bana. Haya, hebu pande Waislamu tuko wangapi? Waislamu. Atoke chini. Wakristo. Wakristo wale ambao wanampenda Yesu. Si unajua kuna Wakristo ambaye hawampendi Yesu. Wakristo ambao wanampenda Yesu, mkono juu. Kuna my brother wawili pale. Naomba salamu yako. Ya mdogo. Njoo nisalimie. Pe nafasi hapo. Mkristo ukimwona ukimuita umwambie Mkristo akatae, hamwamini Yesu. Lakini yule ambaye anamkubali Yesu hawezi kataa. Mambo vipi?
Poa.
Kwa salama.
Niko salama.
Rastaman.
Wewe ni Mkristo ama ni ile dini ya Bob Marley?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, kanisa gani?
Katoliki.
Roman Catholic. Nasadiki kwa Mungu Baba. Hebu mpatie kiti pale. Usisimame bana.
Kuja unisalimie.
Mpatie kiti hapo akae. Kuna my brother pia amevaa kofia nyekundu. Njoo usalimie brother. Haya basi kaa hapo usikize. Haya. Da. Naona meza imekaa vizuri. Hebu macho hii nimsalimie. Salamu yeye. Mambo vipi?
Safi.
Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Mimi naitwa Abednego.
Naitwa
Abednego.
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 We, Abednego.
Yeah.
Da. Ni watu ambao wana historia kubwa sana. Haya. Mpe na huyo wa mwisho. Wewe Mike ya mbona unapitisha?
Sudu wa mwisho.
Hao ndio wa mwisho eh? Mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama?
Kabisa.
Da, waitwa nani?
Naitwa Martin
Martin nani? Martin Luther Karethi.
Karithi.
Ni atio kuga?
Timanto.
Otima ndoburu? Ah, kutoka sehemu ya Meru huko.
Yenyewe.
Haya, mpe na rafiki yangu hapo. Mambo vipi?
Poa sana.
Jina nani?
Patrick Matthew.
Patrick Matthew.
Matthew. Yeah.
Yote ni Kizungu.
Ndio.
Because Patrick Kizungu, Matthew Kizungu.
Ndio.
Ile ya nyumbani?
Kimani.
Kimani.
Yeah.
Hey, nyumbani na kwa ana hatia.
Kinaoru.
Umete mwena uri kumodo.
Murang'a.
Murang'a ni ka kima kadara kana mwena uriko.
Kandara.
Kadara.
Yeah.
Karibu sana.
Haya.
Najua Mumeru na Mkikuyu ni mabrothers. Ni watu na hapa na hapa. Kabla niulize pengine, katika nyote hapo kuna mtu akona swali ningependa kuuliza. Huwa sisi tunapenda kupeana opportunity kwanza, nafasi kwa Wakristo. Kama hamna tunauliza, lakini kama mko naye tunawapatia nafasi. Naona macho yenu tayari asema kuna swali. Naam, Abednego.
Naam.
Una swali?
Swali ninalo.
Lete.
Swali katika dini ya Kiislamu.
Ongea kwa sauti kidogo ndio nikupate.
Oh, sawa. Swali ni katika dini ya Kiislamu kuna Mtume Muhammad.
Naam. Aha.
Tukiingia upande mwingine kuna Yesu Kristo.
Naam. Aha.
Wakati nilijaribu kuangalia katika both history ya Yesu na Muhammad, niliweza kupata kwamba niliona Yesu alifanya miujiza akaweza kufufua.
Naam. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Kwa kuwa sina elimu nyingi sana kwa upande wa Qur'an, nilikuwa nauliza Muhammad kuna miujiza yoyote alifanya kupitia kwa Mungu?
Ndio. Nyingi sana.
Unaweza nisomea tafadhali?
Miujiza
Alizofanya ndio nielewe, manake nataka kujua.
kwa ndani ya Qur'an ziko nyingi sana. Wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad,
Unaweza nisomea na haya nielewe.
sasa mimi nakueleza alafu nikupatie aya.
Oh, sawa, thank you.
Usiende kwa haraka.
Sawa.
Wakati mmoja Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sawa eh?
Uh-huh.
Mtume Muhammad alikujiwa na watu kwa ajili ya kuhojiwa na kuulizwa maswali kwa pamoja eh?
Okay.
Na waliokujia si watu hivi hivi, alikuwa ni mfalme tena mkubwa kabisa.
Kweli. Kweli.
Walipofika kwake wakamuuliza maswali yote, lakini wakamwambia usipojibu maswali yetu itakuwa ni haramu kuutangaza Uislamu katika huu mji wa Maka, na ukijibu sisi tuko tayari kufuata dini yako Muhammad.
Okay. Uh-huh.
Pamoja eh?
Uh-huh.
Akaulizwa, wewe Muhammad, Mungu wako ndio ameumba mchana? Akasema ndio.
Kweli.
Mungu wako ndio ameumba usiku? Mtume akasema ndio.
Kweli.
Yule mfalme akamwambia Mtume Muhammad, fanya hivi, nataka hii mchana hii tunaona itoke, alafu ikuje usiku, alafu hiyo usiku ikishakuja itokee mwezi, hiyo mwezi ishuke ikuje juu yako, na huo mwezi useme wewe Muhammad ni mtume wa Mungu, tutakuamini.
Okay.
Ukishindwa hiyo, tutapiga wewe na wafuasi wako na hakuna kutangaza Uislamu tena. Hiyo mtume yuko duniani anapatiwa hayo maneno.
Okay.
Tuko pamoja eh?
Yuko duniani na ni mfalme, amekuja kama rais president, na amekuja na wanajeshi kwa Mtume Muhammad. Anamwambia ondoa mchana, lete usiku. Ukishaleta usiku utokee mwezi. Hiyo mwezi ushuke na ushuhudia kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi tutakuamini. Mwenyezi Mungu akaiteremsha sura Kamar. Waislamu takbir. Hebu tuende kwa hiyo sura.
Ngapi ngapi?
Hata na Abasi ashafungua. Twende.
Nianzie ya kwanza.
Naam.
Inasema hivi: the hour has drawn near and the moon has been cleft asunder.
Aha. Aha. Aha.
The people of Makkah requested Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to show them a miracle.
Ndio. Aha. Angalia watu wa Maka walikuja kumuuliza waonyeshe miujiza kwa Mtume Muhammad. Na wewe unataka kuona miujiza ya Mtume Muhammad. Twende.
Inaendelea kusema, so he showed them the splitting of the moon, and if they see a sign, they turn away and say, this is continuous magic.
Naam. Aha. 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 Unaona, walipoona miujiza, mwezi umekuja, umepasuka walivyotaka, wakasema huu ni uchawi tu. Wakaenda zao. Mpatie mic. Hiyo ni moja
Ndugu yangu, unajaribu kuelewa kile nauliza?
kabisa kabisa.
Unaelewa vizuri? Naona hapa kulingana na vile Qur'an imesema, Mtume alifanya kuamrishwa, aliamrishwa afanye, si kwa ilhali yake.
Naam. Ndio kabisa. Hata Yesu hata hakuna mahali Yesu alifanya kwa hiari yake, haipatikani wala haipo. Hey, Waislamu takbir. Hakuna mahali.
Nakuulizania, ngoja ngoja ngoja, tunaenda hapo, unataka tuingie, tutakanyaga, tunakanyaga hapo, tunakanyaga hapo, tutaingia.
Angalia, twende twende pole pole. Nakusaidia, nakusaidia, nakusaidia. Sawa, lakini tuelewane.
Hebu nisomee kwa Kiswahili hiyo basi umesoma.
Haya, soma Kiswahili. Yaani kitu ambaye maybe Wakristo hawaelewi, hakuna mtume ako na power ya kufanya miujiza bila uwezo wa Mungu. Hiyo hakuna, ni mpaka wapate permission kwa Mungu ili wafanye. Kwa hivyo Muhammad anaamrishwa na Mwenyezi Mungu awapatie baada ya wao kuuliza. Twende.
Na wakiona miujiza hugeuka upande na kusema uchawi tu.
Naam. Uchawi huu.
Mwalimu, naomba unisomee hii aya ya kwanza kwa Kiswahili tafadhali, tafadhali. Hiyo ndio Kiswahili kitu nataka.
Kwani nimesoma gani hapo?
Anisomee toka aya ya kwanza. Soma aya.
Sio ni Kiswahili.
Hakusoma aya ya kwanza. Wacha ujanja bana. Ni nini? Si anisomee tu Kiswahili. Vile amesoma.
Kwani amesoma nini? Kiarabu.
Amesoma Kiswahili lakini si kuanzia mahali alikuwa ameanzia.
Haya, ampatie soma. Jamani.
Kiswahili shida.
Haya, soma.
Na saa ya kufika kiama imekaribia na mwezi umepasuka.
Asante. Na mwezi, yani hii ilikuwa ni ripoti baada ya ile miujiza kutokea na mwezi umepasuka. Ni wakati Muhammad kafanya. Hii ni historia ambayo ipo. Endelea.
Na inaendelea kusema, na wakiona miujiza
Naam. Sasa baada ya kuwa mwezi umepasuka, angalia, ndio nakwambia wacha nieleze alafu nitoe aya. Hii ni wakati wa Mtume Muhammad akiishi, watu walitaka kuona miujiza kwake ili wamkubali kama ni mtume wa Mungu. Kwa mfano, Nabii Musa alipatiwa vimbo akitupa chini kuwa nyoka ili watu wamkubali kama ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo nimekupatia historia ya hapo nyuma, watu walipotaka ili wamkubali ni mtume, walipoona kweli mwezi umepasuka wakasema ni uchawi. Patie mic.
Mwalimu,
Ama pengine unisaidie, wataka miujiza ya aina gani?
sikiliza. Sikiliza.
Ile ya Wakristo mnapeana ya kiwete kutembea na kipofu kuona, hiyo.
Hiyo hata mimi siamini. Hiyo hata mimi siamini.
Sasa unataka gani? Because umeniuliza, je, Muhammad, ngoja, je, Muhammad kafanya miujiza?
Lakini angalia
Nimekuonyesha. Shida iko wapi?
shida hakufanya yeye. Hakufanya.
Nani alifanya?
Hatukuambiwa Muhammad alipasua mwezi. Tumeambiwa mwezi ilipasuka.
Hatukuambiwa Muhammad ndiye alifanya ipasuke.
Wataka useme Muhammadi kapasua mwezi.
Yeah, exactly. Exactly.
Hiyo kwa Qur'ani vitu kama hizo huwa hakuna.
Hiyo ni kitu ilifanyika tu.
Hiyo.
Ni kama vile unaonanga nyota zikianguka. Sasa hiyo unaweza sema ni mtu amefanya.
Haya, ubarikiwe. Hiyo ni maoni yako, maoni yako ni mzuri.
Aha. Kwa hivyo mwalimu, conclusion, conclusion, please, conclusion.
Angalia. Angalia. Ngoja, maoni yako ni mazuri. Hatuwezi kupingana na wewe. Kwa maana kwanza kielimu ya vitabu bado nakuona uko chini sana. Siwezi kulaumu.
Si chini, umeshindwa kujibu mwalimu.
Haya, mpe huyo.
Kwa ufupi, hakuna hakufanya.
Haya, mpe 22, 2:22 Matendo ya Mitume. Hebu sikiza hiyo.
2:22 Matendo ya Mitume
Yaani kielimu bado uko chini sana. Ninakueleza kwanza, labda nikulelee uunderstand maandiko. Twende.
inasema hivi, 2:22 Matendo ya Mitume:
Aha. Hebu sikia hiyo alafu uelewe. Twende.
enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
sikizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na adabu na ishara ambazo Mungu amezifanya kwa mikono wake.
Yesu wa Nazareti. Ehe. Ehe. Yaani miujiza ambayo Mungu aliifanya hiyo miujiza kwa mkono wa Yesu, si Yesu kafanya, ni Mungu kafanya.
Si ndio hapo nakwambia hiyo naamini.
Sasa vipi wewe niambie wataka
Hiyo naamini. Lakini hii ya mtume bana kaamrishwa na watu tufanyie muujiza.
Eh?
Aliamrishwa, hakupewa na Mungu afanye, aliamrishwa na watu fanya muujiza.
Na akafanya.
Kwa hivyo alifanya kupitia kwa watu.
Ala, na akafanya.
Alifanya nini? Hakufanya nothing, nothing else. He didn't did anything. Yeah.
Haya, hiyo ni maoni.
So stop telling me nothing happened.
Ni maoni hiyo.
Si maoni, tumia experience.
Nafikiria hao watu wako hapa wote sio kama wewe. Hebu toa hiyo macho ili kuone vizuri. Angalia hao watu wote si kama vile wewe.
So usidanganye, usidanganye, nothing happened.
Ngoja kidogo. Wote angalia. Hebu kidogo.
Hakufanya.
Hebu kidogo. Najua bwana mpaka saa hii sijamuelewa. Kwa sababu gani? Nimempotea 2:22, mwenye kufanya miujiza ni Mungu kupitia mkono nabii. Sio nabii anafanya kwa uwezo wake. Nabii Muhammad miujiza imepitia kwa mkono wake, lakini aliyefanya ni Mwenyezi Mungu, ndio akampatia hiyo power na manabii wote, na sio wewe. Hebu tano.
Ngoja,
Ngoja, 5:2 Yohana.
ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hapa hakuna mahali nimeona Mungu ameambia Muhammad afanye muujiza. Ile iko ni kusanyiko ya watu. Mfalme akamwambia hebu nifanyie muujiza. My friend.
Hebu ngoja. Wewe.
Tano ngapi mwalimu?
Ngoja kidogo, mpatie mic. Kuna vitu ameanza kuongezea sasa. Nimekupatia history kidogo.
History kidogo. Hiyo history ni ukweli ni uongo?
Nimekuambia hivi. Ngoja kidogo.
Sawa.
Sisi angalia, sisi Waislamu hatuko hapa tukudanganye because hauna faida ambayo unatuongezea, na ukisilimu hauongezi chochote, na usiposilimu upunguzi chochote.
Sawa, endelea.
Kwa hivyo hatuko hapa kwa ajili ya kudanganya watu. Tuko hapa kueleza imani yetu vile ilivyo.
Si ndio hapo na mimi?
Pole pole pole. Nimekuambia mfalme aliposikia Maka kuna mtume, walitoka na jeshi yake kwenda kwa huyo mtume ili ahakikishe, ngoja, ili ahakikishe kama ni mtume kweli.
Wakamwambia ni mtume kweli kweli?
Sawa eh? Alipofika akamuuliza Mtume Muhammad, Mungu wako ndio ameumba mchana? Muhammad akasema ndio.
Ambapo hiyo ni sawa kabisa.
Muhammad akauliza, Mungu wako ndio ameumba usiku?
Kabisa, hiyo ni sawa.
Akaambiwa ndio.
Lakini
Sasa akaambiwa, ili tukubali wewe ni mtume wa Mungu na umetumwa na Mungu, tunaomba ondoa mchana, usiku iingie, na hiyo usiku ikiingia itokee mwezi, huyo mwezi ushuhudie.
Uingie.
Tuko pamoja eh? Sasa hii ni challenge Muhammad anapatiwa ili ajaribiwe. Ngoja kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo, ili wamtambue ni mtume.
Hajapewa hapa, anaamrishwa afanye. My friends, ni mtume sawa, sijakataa.
Ngoja kidogo, tuko pamoja eh? Ili wamtambue ni mtume, na hiyo kitu ambayo alitaka ilifanyika, ambayo kwa mtu mwingine hangefanya, ambaye sio mtume
Sikiliza nikuulize, twende pamoja. Sawa, uko sawa kabisa. Kwa hivyo bila kuambiwa afanye, angefanya,
angefanya pia. Lakini ngoja,
lakini awali hakuna yoyote alifanya.
hebu polepole, hebu kidogo. Miujiza haifanyiki ila kuna sababu.
Ati Ila kuna sababu.
Yesu hakufanya miujiza isipokuwa kuna sababu. Sababu ikija ndio miujiza unaletwe.
Ni kweli.
Siku moja, kama vile Bwana Yesu akiwa duniani waliomba chakula, Yesu akalisha watu 500 samaki, ngoja, samaki moja na mkate sijui miwili, watu wakashiba.
Kabisa hadharani. Ilikuwa mikate mitano.
Lakini baada ya watu kuuliza chakula, Yesu akauliza kuna mtu ako na samaki hapa? Akachukua.
Patikana kijana.
Tuko pamoja? Kwa hivyo ni baada ya kuombwa, baada ya kuamrishwa, Yesu akaleta miujiza. Tuko pamoja? Ngoja.
Hakuamrishwa, hakuamrishwa.
Wewe, watu waliomba chakula.
Waliomba. Sikiliza, hapo ni kuombwa, hapo mtume na kama hivi saa hii nikutokezee wewe, nikuambie wewe ni Muislamu.
Sasa wewe ngoja, wewe mbishi ambaye huna elimu.
Ngoja, ngoja. Sina, wewe ndio una.
Angalia.
Wewe ni una.
Sababu hebu kidogo. Na angalia, hawa watu washangaa tunabishania nini wakati Yesu kaombwa?
Muhammad alifanya nini? Aliamrishwa afanye.
Hebu kuna nini wewe? Kuna mtume ambaye ngoja.
Why are you jumping here and there?
Just listen to me. Aya, nipe time, wacha kupiga kelele.
Sijapinga na kueleza ukweli.
Aya, wacha kelele.
Wakati wewe unaona sielewi, wewe ndio uelewi.
Hebu nisikize.
Na kusikiza tafadhali.
Nipatie nabii moja alifanya miujiza bila watu kutaka miujiza.
Bila watu kutaka miujiza.
Nipatie nabii moja alifanya miracle bila watu kudai miujiza kwake. Mmoja tu.
Bila watu kudai miujiza.
Let.
Hakuna.
Sasa Waislamu takbir. Peana mic huko wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja bana.
Nikwambia wewe mweupe.
Mbona unaruka?
Peana mic huko.
Sikiliza, sikiliza nikuulize.
Atosha.
Hii angalia, kuna kuombwa ufanye kitu.
Nimeridhika. Nimeridhika. Nimeridhika.
Kwa mfano nikwambie, mimi tuko hapa hapo hujanijibu.
Una swali lingine? Haya basi sasa.
Ile nimejua Muhammad hakuna nini alifanya.
Haya, peana mic, peana. Haya, peana mic. Huyu ni mbishi na hana elimu, Biblia hajui, wewe mwenyewe hajielewi. Nimemuuliza swali kidogo. Nipe mtume mmoja alifanya miujiza bila watu kuitisha miujiza. Amesema hakuna. Kwa hivyo ni mpaka watu wadai miujiza ndio mtume. Sasa ushanielewa? Watu na ngoja, watu nabii Swale walimwambia amrishe hii mawe itoke ngamia. Na hiyo ngamia kuna mimba na ikafanyika. Kwa hivyo ni mpaka watu wadai miujiza ili nabii afanye miujiza. Kwa mfano wakati Musa alituma kwa Farao na kuna fimbo, walipofika pale akaachilia ile, akamwambia sikiza bwana. Farao akamwambia sikiza, naleta wachawi wangu na wewe tushindane, tuone nani atakayeshinda nani mwingine. Yaani hii ni vitu ambavyo ziko wazi. Huyu jamaa ni mweupe, ni wale hawa ni wale watu ambaye hawajui na hawajui kana kwamba hawajui. Afadhali wewe unajua na unajua unajua, ama haujui na unajua haujui. Sasa huyu hajui na hajui kana kwamba hajui na hataki kujua.
Mwalimu
Hiyo ndio shida.
mwalimu, yeye amezoea ile kiwete atembee na kipofu aone.
Hiyo ni matatizo. Haya, hiyo ni uongo uongo. Haya, kuna jamaa alikuwa swali hapa kabla. Naona akiongea. Nakuja kwako machoni, subiri tu hapo hapo. Wewe unaongea bila maandiko, mimi nakupatia maandiko. Kaka, habari?
Nzuri
Umemuelewa huyu macho ine?
kabisa. Wewe ndio uelewi, wewe ndio uelewi.
Kabisa. Wewe umemuelewaje?
Nimemwelewa amekuuliza swali, utuambie ni ulisema Yesu, ulisema wote walikuwa wanaambiwa na Mungu, si ndio? Utuambie ni muujiza gani Muhammad alitenda, hata kama ameambiwa ni Yesu, ameambiwa na Mungu, ni muujiza gani alitenda? Hapo umeshindwa, si ndio?
Ngoja kidogo.
Sasa niingia kwa yangu, naingia kwa yangu, umeshindwa hapo.
Haya, nimeshindwa. Haya, lete yako.
Kitu kimoja mjue nyinyi Waislamu, Qur'an inasema Waislamu wamekubaliwa waongee uongo, walete amani mahali ambapo hapana amani.
Ngoja kidogo.
Swali yangu sasa ni hii.
Enda polepole. Qur'ani inasema Muislamu aongee uongo alete amani.
Wamekubaliwa waongee uongo.
Hiyo aya uko nayo?
Mimi sijui, lakini kwa Qur'ani. Nauliza hivi.
Angalia, ngoja kidogo.
Nauliza hivi.
Nakusaidia.
Sitaki kunisaidia wewe.
Sasa mbona angalia? Wewe unasema, unasema Qur'ani inasema, na nikwambia nipe hiyo aya.
Inasema sitaki kusaidiwa.
Wewe utakuwa muongo because haujui aya na unadanganya.
Kwanza niulize swali yangu. Swali yangu ni hii.
Ndani ya Qur'ani, ndani ya Qur'ani aya kama hiyo hakuna. Hao Waislamu wote shahidi.
Na nikileta.
Toa saa hii.
Nikileta.
Hata kesho ukilete.
Mimi nitakuwa Mkristo.
Kesho nikileta utakuwa Mkristo. Sawa.
Sawa.
Sitaki pesa yenu.
Haya. Akuji, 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 akuji huyu arudi.
Wewe Salimu nyamaza, kuna kitu umeongelea siku nyingine.
Haya, tosha, ngoja. Haya, hiyo swali lingine. Hiyo swali natumia.
Nauliza mnatafutanga nini kwa Biblia na nyinyi sio Wakristo?
Hebu kidogo. Uliza tena.
Wachana na hiyo amjue hiyo. Nauliza hivi. Mungu alikuwa anatumia manabii kama Mungu anaambia Habakuku. Nauliza hivi, swali yangu. Mungu alikuwa anatumia manabii, si ndio?
Naam.
Anaambia kama Habakuku, anamwambia hiyo maneno andika kwa leta kubwa ili apitaye kwa barabara achome kama maji.
Naam.
Anaambia, ananena Yeremia, anamwambia hivi, yani Mungu alikuwa anawatumia kuongea. Unaona? Kama Waislamu Mungu alikuwa anatumia kina nani?
Sasa hiyo maneno ambayo umezungumza ya Habakuku, Mungu alisema akawaambia, ni kichwa yako ama kuna mahali ulisoma?
Tusome maandiko.
Naomba unipe haya.
Mtolea katika kitabu cha Habakuku.
Hiyo kitabu mimi sijawahi kusikia. Habakuku. Haya.
Utolee.
Habakuku ni kitabu gani? Naomba ufungue mwenyewe. Habakuku ya hiyo kitabu sijasikia mimi.
Mimi wacha nisaidie kufungua.
Habakuku saidie. Haya, mpe huko mwisho.
Mwalimu wewe.
Kuna mwingine, kuna Rastaman pale.
Labda alete Biblia yake huyu.
Jamani. Kuna Rastaman hapo. Naomba mpatie yeye, mu exchange kidogo. Njoo pande hii.
Aya, vipi?
Habari yako?
Salama.
Uko salama?
Ndio.
Naomba huyu amevaa redi akuja hapo na ukaribia hapo, umekaa mbali.
Ndugu, mimi sina swali. Sina swali mimi, kitu naweza ambia watu.
Haya, sema bismi
Bismi.
lahi.
Hapana.
Si umesema una swali?
Sina swali.
Si unasilimu tu.
Kitu yenye mimi naweza waambia.
Sisi Waislamu na uwe free.
Wote mpaka Wakristo.
Ndio. Naam.
Kila mtu ashikilie imani yake.
Naam. Wewe, hiyo maneno umetoa wapi? Biblia imekataa hiyo maneno yako.
Sawa sawa.
Ngoja polepole.
Haya.
Si wewe ni Mkristo wa Roman Catholic?
Ndio mimi ni Mkristo. Yeah.
Asante. Si mnaamini mnaenda mbinguni?
Mungu ndiye ajuae.
Hata wewe una, hata hauko sure. Hata wewe uko sure. Hata wewe mwenyewe hauko sure kama mbinguni utaenda.
Mungu ndiye ajuae.
Mungu ndiye ajuae kama utaenda.
Ndio. Ndio.
Na ameniambia kanisa yako ni gani?
Catholic.
Roman Catholic.
Yeah.
Pole sana. Umeenda kama miaka ngapi huko? How many years? Miaka ngapi umehudhuria kanisani?
Ati?
Miaka ngapi umehudhuria kanisani?
Ni kitambo, ni kitambo.
Waislamu naomba Waislamu hapo nyuma muongee polepole because mnamchanganya. Miaka ngapi umeenda kanisa?
Ilikuwa kitambo.
Kitambo eh?
Yeah.
Kwa hiyo siku hizi hauendi kanisa, hauendi kabisa.
Azi. Siendi kanisa.
Hala, umechukia kanisa kwa nini?
Sikuchukia.
Imekuwaje mpaka ukaacha?
Ni maneno siwezi fuata juu. Kuna maneno inaweza bongo yenye uelewi na huwezi fuata maneno uelewi.
Waislamu takbir. Yaani kijana kaongea kweli, anasema kuna maneno za kubongo kanisani ukasikiza unaona hii hapana. Hii haingii kwa akili.
Ndio maana ndio nasema kila mtu imani yake.
Yaani huyu jamaa kazungumza maneno mazito Waislamu. Usimuone hivi ukaona ni kama hajielewi. Yuko sawa sana. Yaani amekaa kasikiza mafundisho akaona hapana. Lakini kuliko nibishane na wao, afadhali nijiondoe polepole mimi nikae mbali. Yeye kanisani akaacha. Ubarikiwe sana. Kama uko na miaka kama 5 hujaenda, ongeza ingine 10. Usikanyange huko, ni hatari. Na ukanyanga huko ni hatari. Afadhali vile ulikimbia mapema. Hebu sikia Mungu akwambia namna gani. Hiyo ni zawadi yako, alafu uende. 2:11 kitabu cha Ufunuo. Afadhali usikanyange huko tena kabisa. Ni hatari. Usikae kama huyu machoini hapo. Twende.
Huyu ndo ameona ukweli.
2:11 Ufunuo wa Yohana.
Inasemaje?
Yeye aliye na sikio
Kama uko na sikio kama vile ndugu yetu alisikia, ako na masikio,
na alisikia neno hili ambalo Roho anaambia makanisa,
alisikia neno hili ambaye roho inaambia makanisa, ambaye hiyo kanisa mahali ulikuwa ulikimbia. Twende.
yeye ashindaye
Hata patikana ya mauti.
hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Twende.
Inaendelea kusema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, hayo ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye mkali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Naam. Fanya nini? Maliza. Maliza. Twende hapo kanisani. Unaona eh? Kwa hivyo brother yangu ulifanya vizuri kukimbia. Kiti cha rais wa Kenya kiko State House. Kiti cha bwana mkubwa Ibilisi umesikia mahali kiko. Kwa hivyo ulifanya vizuri wakimbia huko, ungechomwa na Mungu vibaya sana.
Usiwahi karibia huko tena.
Msikaribie tena huko. Kwa hiyo tunakualika msikitini, tunakualika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ashatueleza misikiti yote ni ya nani? Ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakukaribisha. Kakangu anaumwa.
Sema ati ni uongo kabisa.
Hebu Islam tuko wangapi?
Kazi.
Naombeni kitu kingine. Kuna brother yangu alikuwa anamsaidia kutoa kitabu cha Habakuku. Habakuku. Nishafunguliwa Habakuku. Naomba kitu kingine pale. 8. Haya, muongeze na kiti hapo.
Hata wakuje 10 hapa.
Haya, naomba mic upeleke kwa kofia pale. Huyu wa mwisho, huyu wa mwisho hapa. Huyu hapa. Kofia. Tuanze na huyu hapa. Huyu hapa.
Kazee ka minana na ngoni.
Eh?
Ambao minana na ngoni nwete wagudo na ndiete ku eka kwa tiando.
Allah.
Minana na ngudwa maandikoni.
Onda maandikoni.
No rwa maandikoni.
Mamba hivyo. Tuthie mwe.
Wi wa muti na ndiete kwirila wa imana.
Aya, sawa sawa, mnenge usiuza ambao minane nake. Ananiambia wewe ni mtu wa nyumbani na sitaki upotelee kwa Uislamu. Kwa hivyo mwenzana na huyu nipambane na wewe. Haya sawa. Mimi sina shida. Habari yako brother?
Nzuri.
Hebu nikumbushe jina.
Moses.
Moses. Ulikuwa jana eh? Moses, uko poa?
Naam. Upo.
Uko na swali?
Niko na swali.
Haya, uliza.
Hii swali yangu inaendana na yenye huyu bro alikuwa anauliza kuhusu miujiza.
Naam. Naam.
Nilikuwa nauliza kuponya tuseme kipofu ama kiwete ni miujiza ama si miujiza?
Kuponya kiwete
Ama kipofu.
sio miujiza, jambo la kawaida tu, waweza kumwombea mtu akapona. Hata mimi naweza kuombea mtu ambaye ni mgonjwa na akapona, sijafanya miujiza
Wewe unaweza?
kabisa. Waislamu na tumefundishwa, mtu akiwa mgonjwa tunaenda mahospitalini tunatembelea, tunawafanyia dua, ama sivyo Waislamu? Ukishamwombea apone, sio miujiza, jambo la kawaida hilo.
Sina swali.
Umemaliza? Haya, mpatie. Tushamalizana. Tushamaliza.
Mwalimu.
Mambo vipi?
Salama.
Wewe umeingia saa hii.
Nimeingia,
Umeomba ruhusa because kuna wenzako wamekutangulia.
wamenipa ruhusa na nashukuru.
Wamekupa ruhusa. Haya.
Naam.
Na swali?
Ninayo swali.
Auliza.
16:15 Marko, nipigie hiyo mwalimu wangu.
Haya. Haya.
16, 12, 15. Haya.
Changamka.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kiumbe. Haya, mpe mic.
Sema tumalize. Aaminiaye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Naam. Naam.
Endelee. Haya, inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Naam. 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 Kabisa.
Sijui tuwaletee haya.
Anataka mic mpe.
Na msomaji, kazi yako ni kusoma.
Mwalimu wako yuko pale. Kwa hivyo mwalimu wangu, na ningependa nitengeneze swali zuri sana ili Waislamu na Wakristo tuweze kuelewa. Andiko imesema naaminie atabatizwa na ishara hizi. Swali la kwanza, ishara ni muujiza ama sio muujiza mwalimu?
Ishara.
Naam.
Aha, ishara haiwezi kuwa ni miujiza.
Haiwezi kuwa muujiza.
Maana ishara ya mvua ni mawingu. Hiyo sio miujiza.
Kwa andiko gani? Ningependa tujibu kwa maandiko.
Angalia ishara, angalia.
Ningependa tujibu kwa hapa ni maandiko mwalimu.
Twende polepole.
Naam, twende.
Ndani ya Qur'ani tunaambiwa Nabii Isa ni ishara ya kiyama.
Naam. Naam.
Tusikifanyie shaka. Kwa hivyo Yesu akirudi kwa mara ya pili ni ishara ya kiyama kimekaribia.
Kwa hivyo ni muujiza ama si muujiza?
Kwa hivyo si miujiza, atarudi because ashaahidiwa atarudi kwa mara ya pili. Kwa hivyo sio miujiza, ni kitu ambaye Mungu ashapangilia na kitakuwa. Kwa hivyo kurudi kwa Yesu sio miujiza. Yesu angalia, Mungu ashatuambia Yesu atarudi kwa mara ya pili. Sio miujiza, Mungu ashapanga.
Mimi nimeuliza hivi. Sikia, haiwezi kuwepo mwalimu. Andiko imesema ishara hizi zitawafuata. Sawa mwalimu? Kwa hivyo nikauliza swali dogo tu kwa maandiko. Ishara itakuwa muujiza ama itakuwa muujiza? Kujibu na maandiko.
Sio miujiza.
Kwa andiko gani mwalimu?
Wewe ni andiko gani unasema ishara ni miujiza?
Ndio hiyo sasa, hiyo hapo 16:16 inasema na ishara hizi zitawafuata wao ya muujiza mwalimu.
Nini maana ya ishara kwanza? Wewe.
Kwani mwalimu, hebu ngoja kidogo mwalimu.
Wewe. Wewe, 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 wewe.
Ngoja mwalimu, ngoja.
Wewe. Wewe.
Ngoja kidogo.
Pole pole.
Tulia.
Twende pole pole.
Tulia basi usikize.
Naomba unipatie andiko ishara ni miujiza.
Sikia, ndiposa sasa ninakupata. Hapa andiko imesema watapewa kitu ambacho kimetiwa nini?
Ishara unajua maana yake nini?
Sikia. Kwa hivyo ngoja nimalize.
Ngoja. Hebu kidogo.
Ngoja nimalize nikueleze.
Tunaargue nini? Nakuuliza ishara unajua maana yake nini?
Miujiza kulingana na maandiko 16:16 Marko.
Unajua Kiswahili wewe?
Nakifahamu kabisa.
Unajua Kiswahili?
Kabisa.
Ishara ni miujiza.
Ni miujiza kwa sababu hii ni miujiza ambayo inatendeka.
Sasa utumia kidogo na kusaidia.
Kitu ya kwanza
Ishara sio miujiza.
kwa andiko gani?
Ishara ngoja.
Andiko.
Ishara katika lugha ya Kiswahili, ishara maana yake ni alama.
Nimeuliza hivi kwa andiko, ningependa unipatie kwa andiko. Mimi nakupatia andiko, ishara ni miujiza.
Leta.
16, sikia, 16, sikia, ngoja sikia.
Leta. Leta hiyo andiko.
16:16, kwa sababu hizi ni miujiza ambazo zinawafuata hao wamefanya nini? Wanaamini. Kitu ya kwanza, wanatoa pepo. Kutoa pepo ni muujiza mkubwa.
Sasa angalia.
Sikia, wacha nimalize andiko. Kitu ya pili, sikia.
Tafsiri ya ishara usharuka umeenda kwa mambo mengine.
Hapana, sijaruka, ni hapo hapo. Kitu ya kwanza, kutoa pepo ni muujiza na ni ishara. Kwa hivyo ishara ya miujiza ni kitu moja. Na ili iwe si kitu moja, sikia, ili iwe si kitu moja, nipe andiko.
Mimi sikubaliana na wewe. Sikubaliana na wewe.
Nipe andiko.
Peana mic kule.
Twende.
Yaani hapa sijui na dini na kina nani, subhanallah. Leo watu ambao wamekuja hapa tunawafunza lugha kwanza.
Mwalimu wangu, ishara na kizungu inamaanisha sign,
Ndio nikamwambia ishara ni alama.
not miracle.
Ishara ni alama. Kwa Kiingereza ni sign. Sign is not a miracle. Sasa sijui na bado anang'ang'ana kwamba ni hivyo hivyo alivyosema. Inna lillahi. Yaani ni matatizo. Sasa tutaargue mpaka lini wakati kwanza lugha hauelewi? Inakuwa ni mtihani. Ama uangalie ishara kwa kamusi. Biblia imekuja kwa simu uko nayo, wacha kuongea mambo ya kichwa na kulazimisha Biblia iseme vile unaamini. Ni makosa hiyo. Sema uhakika na useme kitu ya kweli. Ishara ni sign ama ni alama, ndio maana yake. Ndio Biblia inasema na alama yao ili kuwajua hao watu ambao watakuwa wameamini, watatoa pepo, watafanya. Kwa hivyo hiyo ndio sign ambayo unapatiwa ili muamini kwamba huyu ameamini, akuna uwezo wa kutoa pepo, hata akinywa sumu hata kufa. Kwa hivyo hiyo ni ule watu ambayo waaminio, saini zao ndio hizo. Kama hujaamini ukinywa sumu unakufa. Kama hujaamini huwezi fanya miujiza. Kwa hivyo alama yao ili kuwatambua kwamba wameamini, watakunywa sumu hawatakufa, watatoa pepo na kwa uwezo mwenyewe. Kwa hivyo hii ndio inaitwa sign.
Tofauti na mtu mwenye kuamini na asiyekuamini. Ndio maana andiko lako, lakini hauelewi. Inna lillahi. Hebu Islam tuko ngapi? Toke chini. Kuna rafiki ngoja kidogo nakuja kwako. Na rafiki wa nyumbani hapa. Asema wewe ni mtu wa nyumbani kabisa, na sitaki upotelee kwa Uislamu. Nataka tupambane na wewe. Tatoboa? Eh? Tatoboa? Maana mzungu mkambo nake. Huyu ni mtu ni mkambo wa nyumbani, namjua vizuri sana huyo.
Ndipo unaona lazima ujibu hili sasa ukuja kwake.
Nakuja kwako.
Kama wewe ni mwalimu, mimi ni mwalimu.
Mimi nishamaliza. Nishamaliza upande wetu. Ishara sio miujiza, ishara is a sign au ni alama. Na ndio kitu ambaye kiko na ni Kiswahili ambaye kila mtu anaelewa. Kwa hivyo hapa tuwezi kubishana wakati kitu ambaye iko wazi. Alama ni sign au sign ambayo imetajwa pale ni alama ama sign, basi haina tafsiri nyingine baada ya.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.